Funzo ambalo nawaombeni wote nyinyi mlichukue, kwamba siku nyingine tusirudie makosa kama haya. Hilo la kwanza nitaka kusema. La pili, Press Club hii ina nafasi kubwa sana ya kimaendeleo. Ni Press Club ambayo rais wa nchi anatoka kwenye mkoa huu. Ni jambo la aibu kubwa kabisa kuona Press Club ambayo anatoka rais wa nchi haina kitu, ni migogoro mitupu. Sasa nawaomba wanachama wote wa Geita Press Club kumtendea haki Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Joseph Pombe Magufuli. Mtendeeni haki kwa kuisimamisha Press Club ikae sawa sawa, iwe ina kila kitu na ifanye kazi zake vizuri bila migogoro yoyote. Na nawashawishi viongozi wa leo mtakaochaguliwa, nendeni kule Chato mkafungue tawi la Geita Press Club likae Chato pale, kwa kuwahudumia wananchi wa Chato, kwa sababu ni eneo ambalo rais wa nchi anatoka. Hilo la kwanza. La pili, Press Club hii mara baada ya viongozi hapa kuchaguliwa, anzeni kazi ya kutangaza mkoa, anzeni kazi ya kutengeneza historia ya Rais Magufuli, historia yake, alianzaje, alifanyaje kazi, alisoma wapi, na mpaka sasa anafanya kitu gani. Andikeni, shawishini vyombo vyenu vya habari na sisi tutawasaidia ili taarifa za namna hiyo zifanye kazi. Na wekeni lengo mwaka 2020 kwenye mkutano mkuu wa Geita Press Club, mgeni rasmi awe Dr. John Pombe Magufuli tu, ndio mtakuwa mmemtendea haki. Tunaelewana? Ajenda ya rais wetu ambaye nyie ni mwanamkoa mwenzenu ni viwanda. Sasa watu wa kwanza kumsaidia Dr. John Pombe Magufuli kwenye kutangaza, kushawishi uanzishwaji wa viwanda Tanzania na hasa katika mkoa huu, wa kwanza front line ni nyinyi. Kwa hiyo tusimwangushe Magufuli. Tusimwangushe Magufuli kwa namna mbili, kwa ajenda yake na kwa migogoro isiyokuwa na maana. Mkileta migogoro mna reflect nini kwa rais?